Ebana, ni jioni fulani hivi bidada Fina anafika kwa mpenzi wake Roland. Roland anampokea kwa jazba, umelala wapi jana? Maana asubuhi nimepita kwako palikuwa pamefungwa na muda wa kwenda kazini ulikuwa bado. Fina anamjibu Roland kuwa nilidamka sana leo, maana nilianza na kumpeleka mdogo wangu chuo wamefungua. Then nikaenda kazini, hivi ndo natoka kazini. Tena muda unanipigia nilikuwa na rafiki yangu Liz. Usinione mimi mpumbavu Fina, wewe unanichiti. Umelala kwa mwanaume jana wewe. Fina anajaribu kujitetea, anashangaa mbao unampitia. Cha kufia nini? Fina anachoropoka na kukimbia maana achelewi kugeuzwa punching bag. Anafika kwake Fina anamsimulia rafiki yake Liz. Unamaanisha Roland amediriki kukupiga kwa tuhuma tu? Uwezi amini, ameng'ang'ania kusema kwamba usiku nilikuwa na mwanaume mwingine tunapenzika. Wewe Fina wewe. Mimi naona kabisa huu ndio mwisho wa haya mahusiano. Roland habadiliki. Liz anamshauri Fina kuwa asifanye maamuzi ya haraka, pengine ilikuwa ni hasira tu za Roland. Mahusiano yenu yana miaka 7 sasa. Umevumilia kwa miaka yote hiyo, kweli muachane kirahisi tu hivyo? Kesho yake Fina anatoka kazini, Roland anamuita kumuomba msamaha akidai ilikuwa hasira tu na wivu wa mapenzi. Fina anakunjua moyo na kumsamehe Roland, lakini masaa machache baadaye usiku huo huo Fina anaomba kuachana na Roland. Siwezi kuendelea na haya mahusiano Roland, naomba tuachane. Wewe ni mnyama Roland, hujali hisia za mwenzio, umekaa kigumu kigumu tu, haupo romantic. Mwanaume gani wewe? Unamwingilia mpenzi wako kana kwamba unambaka. Mimi hapana, kwa kweli imetosha. Roland anamjibu Fina kuwa huwezi kuniacha kirahisi hivyo, utakuwa unatania. Ni gharama kiasi gani nimewekeza kwako Fina toka tumeanza mahusiano, alafu leo useme tu mimi nataka tuache haya mahusiano. Una akili timamu kweli wewe? Fina, jambo hili haliwezekani. Wewe ni wa kwangu na ninakumiliki. Bwana we. Siku kadhaa zinapita, Rizi anamtembelea Fina nyumbani kwake. Kufika tu anaringishiwa pete. Tada! Wow, ongera, hatimaye. Niambie ilikuwaje udugu wangu? Fina anamsimulia Lizi kuwa ilikuwa asubuhi nikiwa kazini, Roland akanipigia simu akiomba nikitoka kazini tu nipite nyumbani kwake. Kuna kitu special anataka kunionyesha. Kufika shoga yangu akanibebelea mpaka chumbani. Huko chumbani ndo akanivisha pete. Ilikuwa nzuri sana ise, bonge moja surprise. Ebana, wanapeana ubuyu hapo mtu na shoga yake. Siku zinapita. Roland ana shida moja ambayo bidada Fina amekuwa akimvumilia kwa miaka sasa, kabla hata ya uchumba rasmi. Roland ni kama kuku, ni mwanaume asiyejua kubebishana na mpenzi wake. Yeye akiwa na upwiru ni anailukia, mipinduko inaendelea. Hayupo romantic kabisa, hali ambayo imekuwa inamkata sana Fina. Hata siku anavishwa pete alitamani kukataa, lakini akampa nafasi Roland akiwa na imani ipo siku atabadilika. Kumbe ni kama moto umemwagiwa petroli. Siku hiyo ametoka kazini, Fina akanyoosha mpaka kwa Roland. Roland anamwambia hatimaye umejileta baada ya kunidharau na kunikimbia, leo umerudi mwenyewe. Roland kuna siku alimuomba Fina watoke out. Kwa bahati mbaya Fina akapata dharura kazini, akachelewa kufika kwa Roland. Jambo zuri taarifa alimpatia, lakini Roland hakumuelewa. Wakagombana sana, Fina akakimbia. Tangu siku hiyo ndio leo anarudi kwa Roland. Fina anamjibu Roland, ndiyo nimerudi, lakini nimekuja kurudisha pete yako ya uchumba. Mimi na wewe basi, nimechoka matusi, vipigo, udhalilishaji, unyama unaonifanyia, yani vinanipa pressure. Siwezi tena Roland. Ebana, Fina raundi hii kachoka kwelikweli. Basi wakaachana kiroho safi, kila mtu akaendelea na mbanga zake. Yapata mwaka sasa tangu waachane. Roland akiwa kwenye misele yake anakutana na Era. Ela huyu ndio yule mdogo wake Fina ambaye yupo chuo. Mwamba Roland anapenda totos bwana, anamtia fiksi Ela. Kama unavyojua tena pisi za chuo zisione gari. Ela anakubali japo anamuomba Roland asimsumbue kwa sasa, kwani wapo kwenye mitihani ya mwisho. Anamwahidi wataenjoy baada ya hapo. Kweli Ela anakomaa chuo, anahitimu, anarudi kwa dada yake Fina. Anarudi kwa dada yake Fina, anamshukuru dada mtu kwa kumsomesha tangu wazee wao wamefariki mpaka leo anahitimu chuo. Basi wanapongezana hapo, maisha yanaendelea. Roland kupata taarifa Ela amemaliza chuo, analipuka kwa furaha na kuomba kesho yake tu wakutane waende date. Anarudi na zawadi Ela, anamsimulia dada mtu date yake ya kwanza ilivyokuwa bam bam, jinsi alivyoenjoy na mwamba Roland, bila kujua anayedeti naye ni ex wa dada yake. Siku kadhaa baadaye Era anarudi kavishwa pete, anamuonyesha dada mtu, wow, Nina furaha kwa ajili yako mdogo wangu. Unajua nini mdogo wangu? Natamani nimuone huyo anayekupa furaha mdogo wangu. Usijali dada, utamuona tu. Nitakukutanisha naye. Ndiyo, nataka nimuone Big Shemshem. Mdogo wangu ni mke mtarajiwa bwana. Wanapanga siku ya kukutana, lakini kwa bahati mbaya dada mtu anapata dharura kazini. Roland kuelezwa na Ella kuwa dada hawezi kufika, amepata dharura. Roland anawaka, ajui kujishikilia mwamba. Yaani na kusubiri kote huko, sasa hivi ndo anatoa taarifa. Unajua ratiba ngapi nimezikata? Mambo mangapi ya maana ningefanya leo? Upumbavu gani huu? Hizi ni dharau kabisa hizi. Potea ndani kwangu kwanza, umenichafua. Potea ndani kwangu, nenda kwa dada yako mjinga mwenzio huko. Roland hajui dada yake Ella ni Fina ambaye ni ex wake. Sasa itakuwaje? Tuwe wapole mtu wangu, yajayo yanafurahisha. Baada ya kumaliza tofauti zao, Roland anafanya maamuzi ya kumuoa Ella, na kwa sababu wazazi wao wamefariki, jambo hilo linafanyikia nyumbani kwa mjomba wao na kina Fina. Fina kumuona Roland anashindwa kuvunga makubwa haya. Mume mwenyewe kumbe ni Roland. Anashindwa kuendelea na kikao, Fina anasepa. Kufika nyumbani, Ella anamuuliza maana yake nini sasa? Maana yake nini dada? Ella, umekutana wapi na huyo mpumbavu shetani mmoja huyo? Roland ni mnyama Ella. Huyo ndio ex wangu niliyekuwa na kusimulia siku zote. Hii ndoa imekufa Ella, hakuna ndoa hapa. Dada hapana, hivi kwa hatua hii nawezaje kukataa ndoa ghafla hivyo dada yangu? Unasemaje? Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Unataka kuniambia wewe unamjua Roland vizuri kuliko ninavyomjua mimi? Nakwambiaje kama mimi ni dada yako, hii ndoa haipo. Ella anamwomba ushauri Lizi amsaidie kuongea na dada yake, pengine yeye ataeleweka. Nampenda sana Roland, Lizi nisaidie, kaongee na dada, pengine wewe atakusikiliza. Lizi anashangaa, huyu Roland ninayemjua, huyu Roland wa dada yako? Ndiyo. Lizi kujaribu kuongea na Fina anashushuliwa. Shukuru na kuheshimu kama rafiki yangu wa muda mrefu, vinginevyo ningekufurahisha leo. Tena koma Lizi, Ella ni damu yangu mimi. Basi nisamee Fina, nisamee tafadhali, nisamee. Ella anashikilia msimamo wake wa kutaka kuolewa na Roland. Anagoma kusikiliza ushauri wa dada yake. Dada mtu anamuacha. Mtoto akililia wembe mpe, akichanwa akili zitamsogea. Roland ni yule yule jana hata leo, hajabadilika. Picha linaanza, Ella ndo anafika tu, mwamba anataka mipinduko, lakini anamuomba mzigo kibabe kwelikweli. Ella, vua nguo hizo, nataka tufanye. Ella anataka kuvua hivi, lakini anaona mbona sio kawaida hii jamani. Ella anauliza, ina maana hakuna hata romance mume wangu? Romance ndio ushenzi gani Ella? Hebu vua nguo hizo bana, tusipotezeane muda. Wewe unataka mimi ndio nikuvue nguo hizo? Nilikuwepo kipindi unavaa? Mimi ndio nilikuvalisha? Ella masikini anaangua kilio, binti wa watu. Roland anamwambia, sasa unalia nini? Mbona unaleta pigo za kibikra? Kwani wewe bikra bwana? Hebu vua nguo hizo. Uliambiwa lakini Ella na dada yako hukutaka kumsikiliza. Haya, enjoy show hiyo. Suni utaitwa pesa badala ya Ella. Ndoa ya Roland na Ella inaendelea. Mara tunamuona dada mtu nyumbani kwa Roland. Anapokea mashtaka kutoka kwa Ella. Anasema Roland amempiga nusu amuue. Kosa lenyewe halina kichwa wala miguu. Dada mtu anafanya kumbembeleza tu, maana hajui amsaidie vipi. Alimwambia akalazimisha. Akiwa anatoka nje kurudi zake nyumbani, kinaumana na Roland. Fina anamwashia moto Roland juu ya tabia zake za kinyama na unyanyasaji anaomfanyia mdogo wake. Roland yeye anamkejeli Fina kuwa hana jipya, amuache na maisha yake na mkewe Ella. Anaingia ndani, Roland amefyumu. Ella, Ella, hivi una akili kweli wewe? Mambo ya kifamilia unamsimulia mtu wa nje? Roland, yule ni dada yangu Roland. Kofi, kama dada yako ndio unamleta kunifanyia fujo. Anatembezewa kichapo Ella mithili ya paka mwizi mpaka anakata moto, anapelekwa hospitali. Baada ya matibabu, dada mtu anamchukua anaenda naye kwake. Ella mdogo wangu, nakwambia hivi, haurudi kwa huyo mwenda wazimu. Labda mimi sio dada yako. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo, chuma kinatia maguu. Amekuruhusu nani kukaa na mke wangu ndani kwako Fina? Ella ni mke wangu, ninamiliki, hakuna anayeweza kunitenga naye, na mimi ni mdogo wangu, nina haki naye na haumtoi hapa, nakwambia. Jaribu uone kama kweli wewe ni mwanaume Roland, jaribu kumtoa Ella hapa. Chizi mmoja wewe, hauna la maana zaidi ya kunyanyasa watu tu. Kwanza toka ndani kwangu, toka ndani kwangu. Fina kavurugwa, amechachuka kweli kweli, lakini Ella anamwambia dada, lakini Roland ni mme wangu, tena mme wangu wa ndoa. Niache Ella, nimekwambia haurudi kwa hiyo takataka. Unataka kufa? Na kuuliza unataka kufa? Ella mwenyewe sasa sikio la kufa, hashauriki, anarudi kwa mwamba Roland. Kwa Sababu kufanya hivyo atakuwa anaikatia tamaa ndoa yake. Yeye anaamini ipo siku wataishi kwa amani na upendo na Roland atabadilika. Kweli kila mtu ana fungu lake hapa duniani. Dada mtu yalimshinda akarudisha pete, mdogo mtu yeye kayavuria maji nguo ndo anayakoga hivyo. Maisha yanaendelea. Era akapata ujauzito. Roland kugundua Ella ni mjamzito, ghafla anabadilika kabisa. Era anashangaa, hichi kiumbe leo kimepatwa na nini? Mbona sio kawaida? Ndipo Roland anamsimulia Era kisa cha yeye kuwa hivyo alivyo. Anadai amekuzwa na kulelewa na mama yake wa kambo baada ya mama yake mzazi kufariki akiwa mdogo sana. Mama yake wa kambo amemkuza katika mazingira ya chuki, mateso, kukatariwa, kunyanyaswa, ukatili. Hakuna siku alifurahi kwa jinsi mama wa kambo alivyompeleka mputa mputa. Akagombanishwa na baba yake mzazi na kuitwa mchawi. Chuki za mama wa kambo zilimvuruga kabisa Roland. Kauli anayoikumbuka alitamkiwa kama laana na mama yake wa kambo ni kuwa atokaa apate mtoto maisha yake yote Roland. Basi na yeye amekuwa akiamini hivyo na kuona wanawake wote hawana thamani. Sasa leo kusikia kuwa ni baba mtarajiwa, aisee, taarifa hizo zinamliza Roland, zinambadilisha mtazamo kabisa, zinamgusa hisia zake za ndani. Era anamwambia basi tuombe pamoja kuvunja vifungo vyote ulivyotamkiwa ili usirudi kuwa Roland mnyama, bali baba bora wa familia yako na mwanao ajaye. Ebana, goma letu ndo limefika mwisho hivyo. Era amebahatika kumbadilisha Roland. Mpaka hapa sina la ziada, ni kukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.